Taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Herini kwa sikukuu ya Noeli. Ningependa tena niwatakieni herini sana kwa sikukuu hii ya Noeli. Tunayo kila sababu ya kufurahi kwa sababu ile siku tuliyoingojea kwa hamu na kwa muda mrefu ni leo. Tunamsherekea siku ya kuzaliwa Mwokozi wetu. Ni siku ya Bwana, ni siku ambao wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Anatukumbusha Isaya katika sura yake ya 9 mstari wa 2. Tunapaswa kumwimbia wimbo mpya, maana leo amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristu Bwana. Kama kuna wanamama, tuseme kwa mfano, tungekuwa na wanamama wa Kisambaa hapa ambao wanajua kupiga vile vigelegele vya kumpokea mtoto aliyezaliwa, vigelegele vyenye kuonyesha mpaka jinsia ya mtoto, wangeweza wakatupigia hivyo vigelegele. Na kama kuna kina mama wa Kihaya wangepashwa wafanye vivyo hivyo, wanajua kuzipiga hivyo vigelegele. Labda nimualike mama mmoja wa Kihehe atupigie vigelegele vya Kihehe. Kuna yeyote wa Kihehe anaweza akatupigia hivyo vigelegele? Hivyo ni vya .com, kwa sababu haviashirii kama kuna mtoto aliyezaliwa. Lakini tunafurahi kwamba walao tumebakiwa na kidogo kutokana na maendeleo ya jamii na maendeleo yaliyopo sasa hivi. Viko vitu vingi tumeviingiza kwenye mtandao na tukasahau tamaduni zetu. Kwa mfano, ukienda Usambaani, kule vijijini, kule mlimani, milima ya Usambaa, mtoto akazaliwa mtoto wa kiume. Kwanza yule mama ambaye anayewahi kumpokea yule mtoto anapiga vigelegele, na anapopiga vile vigelegele, kama ni mtoto wa kiume ana jinsi ya kupiga hivyo vigelegele, na vinaitikiwa na mama mwingine aliye kwenye vilima vile vingine upande ule kule, na mwingine anaviitikia upande huu wa upande mwingine, na wote wanaitikia, vyenye kuashiriwa tumepewa zawadi ya mtoto, zawadi ya mtoto wa kike au zawadi ya mtoto wa kiume. Na kwa wale ambao wanatokea kwenye ule mlima mrefu ambao ndio wanaliita ndilo paa la Afrika, nao wana jinsi yake ya kupiga vigelegele. Wakipiga vile vigelegele, yule mama anaenda kumpokea yule mtoto, ana jinsi ya kumpokea na anapiga vigelegele, na kuna maneno anayomwambia. Anamwambia sio tu yule mtoto, na kuna maneno ambayo anapokuwa anapiga hivyo vigelegele anamwambia yule mama aliyemzaa yule mtoto. Kuna wakina mama wa Kichaga waliogo hapa, lakini Wachaga hamna kabila la Kichaga kwa taarifa yenu. Yale ni makabila mchanganyiko waliotoka sehemu mbalimbali, kwa bahati mbaya wakawa wameachwa pale chini ya ule mlima, na ndio maana wanatofautiana kijiji baada ya kijiji. Huo ni ukweli. Yaani ukivuka kamto, kama unaenda hapo kituo cha sala, ukavuka kale kamto pale, huo upande wa pili tayari lugha inabadilika. Huwezi kuniambia ni kabila moja. Ukimuuliza maji yanaitwaje, ni tofauti na huo wa upande wa pili. Haiwezekani wakawa kabila moja. Au ukamuuliza angani kunaitwaje, kuna tofautiana kati ya angani. Vitu ambavyo ni vya kawaida, vitu ambavyo viko kila mahali. Kwa hiyo wanapopiga vile vigelegele, kuna maneno anamwambia yule mtoto.
Anapiga vigelegele, anamwambia usirudi nao tupu, uwe imara, uwe baraka katika jamii tunayoishi. Na hivyo mtoto huyo ambaye tumempokea, kama tulivyosikia katika hili somo la kwanza na hata katika somo la Injili, linatualika likiwa linasema tufurahi, na furaha tuliyo nayo ni kama furaha ya wakati wa mavuno, au furaha ambayo mtu anaipoipata unapokuwa umeupokea mshahara wako, unakuwa na furaha ya pekee. Lakini kuna wale wengine ambao akishapokea mshahara anakuwa na furaha kiasi ambapo ile hela ibaki mfukoni, kabla hajafika nyumbani inakuwa imeisha, na furaha inaishia hapo hapo. Kwa hiyo anasema inakuwa ni furaha ya aina yake kama watu wanapokuwa wameshinda katika vita, wamebeba nyara zao, wanarudi kwa furaha. Mtu anapokuwa amekuja na habari iliyo njema hupokelewa kwa furaha, kwa sababu anatoa watu kutoka kwenye majonzi na kuwatuliza mioyo yao. Na hivyo hao watu ambao wanawaletea hizo habari njema wanamheshimu, wanamtuza kwa wale ambao wanampokea kutokana na hiyo habari njema ambao amewaletea. Na huo ndio ujumbe tunaoupata kutoka katika masomo ya leo. Na hicho ndicho kilichotokea alipozaliwa mtoto Yesu. Kwanza kabisa ilikuwa habari njema kwa Yusufu na Mariamu, yaani Bikira Maria, kwamba wamepewa mtoto, mtoto mwanamume, kifungua mimba. Kama nilivyosema, kwa utamaduni wa vijijini bila shaka walipigiwa vigelegele, na hivyo vigelegele vikawa vinaitikia vyenye kuashiria huyu mtoto aliyezaliwa ni wa aina gani, ni wa jinsia gani. Na sio shangwe ya furaha tu kwao, bali hiyo shangwe ya furaha ni kwetu pia. Huyu mtoto ni wetu, ni wetu na ni kwa mataifa yote. Na ishara iliyoonekana kwa ile nyota ambayo yenye kuashiria kuna mtoto aliyezaliwa, ishara hiyo iliashiria ukuu wake. Ni mtoto ambaye ametukuzwa, ni mtoto mfalme ambaye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, na utawala wake hautakuwa na mwisho. Hilo alibashiri au Nabii Isaya alilitabiri kama tulivyosikia katika hilo somo la kwanza, sura ya 9 mstari wa 7. Walioweza kuiona ile nyota na kutambua hizo ishara za kuzaliwa kwake walikuwa watu ambao ni watu wa kipato kidogo. Sio, hawakuwa watu wenye uwezo mkubwa. Walikuwa ni wachungaji ambao walikuwa wanalinda makundi yao mbugani yasiliwe na mbwa mwitu, na wakaiona ile nyota ambayo iliwaongoza baada ya kupata ujumbe kutoka kwa malaika. Wakaenda mpaka wakampata pale alipozaliwa mtoto, na walipofika wakamtukuza Mungu na kutoa habari walizoambiwa na yale malaika. Watu hao wanatuwakilisha sisi wote, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa pekee na ndiye aliye tajiri peke yake. Sisi wote ni masikini. Wote hapa ni masikini, hakuna mtu aliye na kitu. Kama unacho siku ya kuondoka, hebu ondoka nacho. Kuna mzee mmoja, yeye alikuwa na uwezo wake wa kifedha. Akawaambia watoto wake, siku nitakapokufa naomba mniandikie cheki ya milioni 20.
maana sijui safari itanifikisha wapi. Na siku alipokufa yule watoto wakamwandikia cheki ya milioni 20 ili aende aitumie kwenye safari yake. Unadhani hiyo cheki ilitoka pale alipotumbukia? Haikuenda mahali popote wala benki haikufika. Watoto waliendelea kufurahia, lakini walitimiza wajibu wa yule mzee, wakamwekea kwenye lile box. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu wetu ndiye aliye tajiri na ndiye aliye na kila kitu. Lakini katika fumbo la ukombozi wetu, nafsi ya pili ya Mungu alijinyenyekesha, akajishusha, akawa sawa na sisi isipokuwa dhambi. Na hapo ndipo lile fumbo la umwilisho wake lilipo, kwamba Mungu anajishusha mpaka anafikia kwenye hadhi yetu. Anazaliwa katika familia yenye kuhangaika kama familia zetu. Mama Maria hakuwa mama ambaye alikuwa mfanyakazi, alikuwa mama wa nyumbani. Yosefu yeye alikuwa ni mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni ya useremala, kipato chake kilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo hebu jaribu kufikiria mtoto wa tajiri amekuja kuishi katika hadhi ya masikini. Na huo ndio unyenyekevu ambao upo katika hali ya juu. Na ukijaribu kuangalia katika huku kwenda kuhesabiwa, haikuwa kwa bahati, bali ilikuwa katika mpango wa Mungu kwamba azaliwe kipindi hiki cha kuhesabiwa watu, ili ahesabiwe kama sisi, awe mmoja wetu. Kwa hiyo kama walikuwa 99 katika kuhesabiwa, walifikia 100, maana Yesu alizaliwa kipindi hicho. Kwa hiyo akahesabiwa kipindi cha sensa kama tulivyofanya mwaka huu, na hivyo akahesabiwa miongoni mwa watu. Na kama haitoshi, ukijaribu kuangalia katika makandokando ambayo alizaliwa, hakuzaliwa katika hospitali kubwa kama Muhimbili au nyingine zilizo kubwa za hapa. Alizaliwa sehemu ambayo hata nguo za kumpokea hakuwa nazo, maana walikuwa safarini. Na kama kulikuwa na maandalizi ya baby shower, hivi baby shower inafanyika kabla au baada? Maana mimi sifahamu. Baby shower inafanyika baada? Inafanyika kabla. Baby shower kwa wale ambao hawafahamu, wale matineja kama mimi ambao hamfahamu, inafanyika kabla ya mtoto kuzaliwa. Analetewa nguo za kumpokea mtoto, analetewa vitu kama sabuni, analetewa madaipa pamoja na yale yote ambayo yanahitaji apewe mtoto, vikiwa pamoja na viblanketi vya kumfunika. Mtoto huyu mfalme hakuzaliwa katika makandokando ya namna hiyo. Hakupata hata nafasi katika nyumba za wageni. Sio kwa bahati mbaya, bali ulikuwa mpango wa Mungu awe sehemu na ashiriki yale yote ambayo sisi tunayashiriki. Ukweli huo ni unyenyekevu wa hali ya juu ambao unatupa fundisho tangu mwanzo kwamba tunapaswa tujifunze kutoka kwake. Hawa sio mamajusi, hawa wachungaji walipoongozwa na ile nyota walienda wakaona mahali alipozaliwa mtoto. Nyota hii ikiwa ni ishara ya kwamba mtoto aliyezaliwa ni nyota ya kutuongoza tuweze kumfikia muumba wetu. Ndiye yeye tunayepaswa kumfuata, ndiye yeye anayejua njia, Ndiye yeye anayejua ukweli. Na hivyo tunapashwa tuwe wanyenyekevu wa kuusikiliza na kuufuata huo mwanga. Kuja kwake kumeondoa giza, na giza lililoondolewa sio giza la kiulimwengu, bali giza la dhambi. Na hivyo tunapashwa tutembee katika mwanga. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo alitujalia na ametujalia kuisherekea hii sikukuu ya Noeli. Mtoto tuliyepewa ni kiashirio kwetu chenye kutukumbusha kwamba tunao wajibu wa kujali uhai. Uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu hapa ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Mungu ana mpango na kila mmoja wetu ambaye amependa uwepo hapa duniani. Na hivyo ujumbe ambao tulio nao wa kupeleka, tuna kila wajibu wa kuheshimu watoto ambao tunajaliwa. Watoto ni zawadi katika jamii tunayoishi. Tunayo wajibu wa kuwahurumia, na kila tunapokutana na mtoto tumuone mtoto Yesu katika watoto tunaokutana nao. Tunao wajibu wa kuwajali, tunao wajibu wa kuwapenda, tunao wajibu wa kuwastahi na kuwatunza, kwa sababu huo ni mwendelezo wa kizazi kijacho. Ni furaha katika jamii tunayoishi. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuweza kuwajibika katika hayo, na hatimaye tuendelee kumtukuza huyu mtoto tuliyepewa mfalme, ambaye ndiye atakayeongoza maisha yetu ya kiroho kwa kuishi maisha adilifu, maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha ya sala. Tuombe Mungu atujalie neema hiyo na azijalie familia zetu ziweze kuishi maisha adilifu, maisha yenye kumpendeza, na hivyo tuendelee kumtukuza katika shughuli zote tunazozifanya kwa utukufu wake. Tumsifuni Yesu Kristo. Neema ya Mungu wetu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Anatukumbusha Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Timotheo. Hivyo basi, neema hiyo inatualika tuungame imani yetu. Tukifikia ile sehemu kwamba akapata mwili, tutapiga magoti.